Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko katika kaunti ya Narok ambapo tunamtembelea Charles Kuraru.
Anawadhamini sana ng'ombe wake na pia anajivunia sana hao ng'ombe.
Kisha anakuza lishe na kutumia samadi.
Unaweza sema kuwa ni mzunguko wa maisha. Je, anafanyaje hivyo?
Na tunaweza kumsaidia aje awe mzuri zaidi.
Haya basi, tuende tukutane naye na tujionee.
Haya. Charles amekuwa mkulima kwa takriban miaka 5. Charles amefanya vyema sana katika kuboresha shamba lake, lakini bado anapata muda wa kupitisha elimu kwa watoto kutoka shule za karibu. Charles, habari?
Hey, mzuri sana.
Mzuri
Habari yako?
Bwana Charles,
kabisa.
Hey, habari yako?
habari?
Mzuri sana.
Mzuri sana. Hey, karibuni, karibuni.
Asante sana.
Aha. Ala, nini kinachoendelea hapa?
Nimewakaribisha, nataka kuwatembeza kidogo wakaweza kuelewa ni nini inayoendelea. Yes.
Aha.
Wanafunzi, nyinyi wote mngependa kuwa wakulima? Ndio. Asanteni sana, tunashukuru sana kusikia hayo. Tumewauliza watoto watuonyeshe sehemu ya shamba wanayoipenda, kutoka kwenye eneo la malisho ya ng'ombe mpaka kwenye banda la ng'ombe.
Sasa ni muda wa kuendelea na maboresho yetu na watoto warudi shule.
Charles ana wasiwasi kuhusu mahindi yake, hali ya hewa na jinsi anavyoweza kujikinga dhidi ya upotevu wa ng'ombe na mimea yake.
Hebu tukite hema na tuanze kazi.
Shamba la Bwana Charles bila shaka ni maridadi sana, lakini bado naona anahitaji usaidizi.
Lakini sisi hapa tuko na mawaidha zaidi tungependa kumpa.
Aha.
Ushawahi kupata wasiwasi kuhusu nini cha kufanya endapo janga likatokea? Vyema, tuna mtaalamu atakayetupa ushauri kuhusu kuwekea bima shamba lako.
Na tuna kitu cha kuwafurahisha wanashule wa hapa karibu ambacho tunadhani kitawapa mwangaza kwenye masomo yao.
Sasa kwanza naona lazima tumsaidie Charles, tuone kama vile anaweza kutusaidia ng'ombe wake na pia kilimo hifadhi.
Na mimi nitaenda kumtafutia Charles mtaalam ili akae naye amfunze kuhusu upanzi wa mahindi bora.
Aha, basi tuonane baadaye.
Aya, sasa Naomi.
Mtaalamu wetu wa kwanza leo ni James kutoka FAO. Amekuja kuangalia jinsi ng'ombe wa Charles na mazao yake inavyoweza kunufaishana.
Hey, karibu.
How are you?
Hai, hai, karibu, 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 karibu.
Mzuri sana. Yes.
Yes, karibu, karibu.
Ng'ombe wanatoa mbolea kwa ajili ya mimea na mimea inalisha ng'ombe. Kuongeza upatikanaji wa chakula, Charles anahitaji kufanya ubadilishaji wa mazao. Samadi kutoka kwa ng'ombe wa Charles inaenda kutengeneza mbolea kwa ajili ya mimea yake, na vilevile mimea ya Charles inatumika kama malisho kulisha ng'ombe wake. Lakini James amegundua tatizo. Mahindi haifanyi vizuri kama inavyotakiwa. Hivyo anamtaka Charles kufanya ubadilishaji wa mimea.
Kubadilisha mimea shambani kila kuchao ina umuhimu mbili. Kwanza kabisa, wale wadudu waharibifu na magonjwa pale shambani inapunguzwa kabisa. Pili, inasaidia na kwa kimombo tunaita biological tillage.
So James, unaposema kwa Kiingereza biological tillage unamaanisha nini?
Biological tillage ni kupea nafasi wale wadudu ambao wako chini ya ardhi wapewe nafasi kufanya kazi yao ambao waliumbwa kufanya. Mara nyingi sisi binadamu tumepalilia mashamba, tumetumia vifaa, tractors, jembe na nini, lakini kuna wale wadudu ambao wako chini ardhini kama wale earthworms. Wakipewa nafasi wao pia wanaweza kufanya kilimo yao pale chini. Mimea ina mizizi aina tofauti.
Kuna yale mimea ambayo mzizi yao ni fupi kama mimea wa mahindi na maharagwe, mimea yake mzizi yake kawaida huenda chini. Tuko hapa na mmea ya mahindi. Unaweza ona mizizi yake vile iko ni fupi ukilinganisha na mzizi ya maharagwe. Maharagwe hutafuta maji na madini chini. Sasa hiyo tofauti kati ya hizi mimea ndio chanzo kuu ya kubadilisha haya mimea. Wakati mzizi inaenda chini na ingine inakuwa fupi, hiyo tofauti ndio sasa njia moja ya biological tillage.
Okay.
Mizizi yenyewe ya hizo mimea tayari itakuwa inachangamsha mchanga, na inapofanya hivyo hewa inapata kupita kwa urahisi. Wale wadudu ambao niliongea kuhusu wao hapo mbeleni pia wana raha, sababu hewa ikiingia wanapata nafasi na wao pia kufanya kazi yao. Kazi yao kutembea pale ardhini, pale chini, na wakitembea tembea pale chini pia hao wanasaidia pakubwa kwa kilimo pale chini.
Mahindi, mtama na ngano zina mizizi mifupi. Jamii ya mkunde kama maharagwe yana mizizi mirefu ambayo hupenya chini sana na kufungua udongo wa ndani. Hivyo kufanya hewa ipenye ndani na kusaidia minyoo kuchanganya udongo. Na hii hufanya udongo mzuri kwa ajili ya mahindi msimu unaofuatia.
Tukiweza kupanda vyakula hivyo ama tukifanya kilimo kwa kuweka vyakula tofauti tofauti, inaboresha zaidi mapato yetu kama wakulima ama bado tuko pale pale tu?
Ukizingatia kilimo hifadhi, na kilimo hifadhi kumbuka ni uzingatie zile nguzo tatu: kutosumbua mchanga, kubadilisha mimea kila kuchao, na ya mwisho ni kuhakikisha kwamba mchanga yetu umefunikwa kila kuchao. Bila shaka mazao itaongezeka pole pole unapoendelea kufanya mambo ya kilimo hifadhi.
Ni vizuri kuchanganya mazao ya nafaka kama mahindi na mimea ya jamii ya mkunde kama maharagwe. Mahindi yanafunika maharagwe. Maharagwe yanafunika udongo na yanasaidia kuweka nitrojeni, kufanya mimea na mahindi kuwa na afya. Hivyo, kama Charles atabadili mimea yake, anaweza kutegemea kupata mavuno mazuri kila mwaka na ng'ombe wake watakuwa na furaha.
Ubadilishaji wa mazao au crop rotation utatoa mavuno mazuri ya mahindi. Hivyo tumemwalika Calvin, mtaalam kutoka Seedco, kutupa ushauri. Calvin yuko hapa akipanda mazao kwa majaribio na Mwangi, na mimi na Charles tumekuja kuona kinachoendelea.
Nilikuwa nimepata mfanyikazi wa Charles hapa, anaitwa Mwangi. Tumekuwa tukiongea na nikaonelea vyema nimfunze kwa vile vile anaweza fanya ukulima kwa njia ya kisasa, kwa kitaalamu yenye inatakikana na akitumia mbegu za kisasa.
Aha. Sasa Bwana Charles, hebu tuambie, ushawahi kufanya ukulima wa mahindi?
Ndio nimewahi kufanya, lakini huwa nafanya kiasi tu ya kutosha, sababu mimi huwa napanda zaidi mahindi ya kutengeneza chakula cha ng'ombe. Yeah.
Na matokeo yake yalikuwa yapi?
Tuseme kama gunia 20 kwa eka, haijapita zaidi ya hiyo.
Hiyo kwangu haitoshereshi hata kidogo. Because sababu lazima upige mahesabu zako, ujue ni gharama gani umetumia shambani na umepanda umetumia pesa ngapi, na ile mavuno utapata uyaweke kulingana na bei ya soko ya wakati huo, uone kama iko na faida ama haina.
Aha.
Na kilimo ya mahindi kwa eka moja, ukipanda kama hii mahindi inaitwa Simba 61, iko na uwezo wa kukupatia hadi magunia 45 kwa eka moja.
Oh, hayo ni makubwa bwana Tony.
Hebu basi tuambie, hii mbegu ya kimaajabu namna hii ni mbegu gani?
Hiyo main mbegu inaitwa Simba 61. Simba 61 ndio mbegu kama hii, na hii mbegu ni mbegu ya kutoka Seedco, shirika la Seedco.
Nitajuaje ya kwamba hii mbegu ni sawa? Unajua huku Kumekuwa kuna mambo ya mbegu, kila kitu gushi. Sasa sijui nitajuaje ni ile ndio ya kwenu?
Kitu ya kwanza, mbegu ya Seedco ni kuielewa vile umeielewa kwamba imepakiwa kwa karatasi ya aina hii. Iko na lebo ya Seedco na above iko na lot number hapa. Hii lot number ukichukua uitume kwa nambari kwa SMS ya 4406 itakuletea majibu kukuambia kwamba hiyo namba, hiyo mbegu ni halali ama si halali. Pili, tunasihi wakulima wote wakati wananunua mbegu zao wazinunue kwa wale watu ambao wameaminika na wamejulikana wakifanya biashara ya kuuza mbegu na mbolea na vitu ya shambani. Kama ukiwa hapa Narok unaweza enda Narok Keve ama unaweza enda Narok Agro Distributors ama NAD na upate mbegu yako.
Na mbegu hii inachukua muda gani kabla ya kumea?
Simba 61 inachukua miezi 4.5 kuanzia kupanda mpaka kuvuna.
Seedco wanaweka kadi maalum ya kukwaruza kwenye pakiti zao za mbegu yenye maelezo kuhusu jinsi ya kuwekea mazao yako ya mahindi bima. Kama mvua itakosekana kwenye eneo lako, utalipwa kiasi hicho ili uweze kupanda msimu unaofuata. Mbona mkaita mbegu hii Simba?
Hii mbegu tuliita Simba sababu wakati tulikuwa tunaingia kwa hii nchi ya Kenya, tulipata Wakenya ni watu wanapenda wanyama wao wa porini kwa kiroho sana, na tukaamua kwamba tunaangalia hii mnyama na alafu tunaangalia ile mbegu yenye inaifanana kwa character, alafu tunaita hiyo jina.
Na hivi karibuni mtakuwa na moja inaitwa Tony.
Nafikiri si Tony, itaitwa Charles.
Si ni Tony ama namna gani?
Nafikiri ni Charles.
Tuseme mtu akijitolea ule awe naye kiongozi kwa binadamu afanye kitu ya muhimu sana. Tuseme kama huyu mkulima Charles alime hizi banda shamba yake mzuri, tuone ameleta faida kubwa, tutaweza ita mahindi moja hiyo China itakuwa tu mzuri.
Ni jina tubatize Charles.
Mimi naona ni afadhali.
Itaitwa Charles.
Ni afadhali sababu nitatia bidii bwana.
Tutarudi hapa kwa miezi 4 tuone kama itaitwa Charles.
Utatia bidii. Bila shaka utafanya hivyo.
Okay.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Calvin. Wakati unanunua mbegu ya mahindi, hakikisha unapata mbegu sahihi inayoambatana na eneo lako. Unaweza kuhakikisha kama pakiti ya Seedco ni halali kwa kutuma ujumbe mfupi wa nambari ya utoaji kwenye pakiti liende kwa 44064.
Tumejifunza umuhimu wa kilimo hifadhi,
Na pia manufaa ya upanzi wa mahindi bora ya Simba.
lakini kwenye shamba lake Charles ndiyo mtaalamu.
Kwa hivyo basi tukamuuliza atupatie ushauri wake kuhusu kilimo chake.
Kama mngeweza ni kuweza kuchimba mitaro kwenye mashamba yetu. Kama mtaro ulio nyuma yangu ni futi 3 kwa upana na futi 2 kwenda chini. Wakati mwingi utapata shamba langu liko bado ni kijani kibichi. La pili ni kwamba kila mmoja wetu akaweza kupanda miti katika shamba lake ili tukaweza kuweka kama ua la kuzuia ile kusukuma upepo na tukaweza kupata mvua ya kutosha.
Haya yamekuwa mashauri mawili lakini si moja.
Lakini yote yamekuwa mazuri.
Na baada ya mapumziko
Tuna mtaalamu wa bima
na tuna zawadi kwa shule ya karibu. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Narok pamoja naye Charles Kuraru, mkulima mwenye bidii sana.
Tumemwonyesha faida ya kufanya mzunguko wa mazao na kuchagua aina sahihi ya mahindi.
Lakini pia tunataka kujua jinsi kuchukua bima kunaweza kumsaidia. Na tuna kitu cha kuwafurahisha wanafunzi wa shule jirani.
Miriam amekuja kuangalia shamba la Charles na kuona ambapo anaweza kutumia bima. Ng'ombe wa Charles ndiyo biashara yake kuu, na ng'ombe wake wana thamani ya pesa nyingi.
Kuna kama hizi ambazo unaona kama hii kubwa iko karibu na sisi. Hiyo nilinunua kama 200,000 na kitu. Kuna hizo ndogo ziko nyuma yake, kuna zingine nilinunua kati ya 150,000 mpaka 180. Kwa hivyo ni pesa nyingi ambazo zimenigharimu kuwa hapo.
Lakini ni investment mzuri.
Asante.
Bima ni muhimu.
Bima ni muhimu. Sijui kama umekuwa na shida fulani na ng'ombe.
Kuna wakati nilipoteza ng'ombe wawili wakubwa, ilikuwa imenigharimu kama kitu 480,000 hivi.
Hiyo basi ndio ninasema ni muhimu ya bima. Kwa sababu bima wangekusaidia kurudisha hiyo pesa, ungenunua ng'ombe zingine mbili. Na inategemea ile policy yenye umechukua na wao, na inategemea pia ile premium ulikuwa unalipa, wanaweza kukurudishia. Ndio ni muhimu kuchukua bima.
Charles pia hupata hasara kwenye nyanya zake na anataka ushauri wa Miriam.
Charles, naona nyanya iko na shida kiasi.
Tulipata shida kidogo kama unavyojua, tulikuwa na mvua nyingi, alafu pia hizi nyanya ziko mahali peupe, kwa hivyo kukawa kuna baridi nyingi na pia mvua ikawa ni nyingi. Ndio unaona imeweza kupata ugonjwa kama huu ambayo tunaita blight, ndio inatusumbua namna hii.
Blight. Bima pia inaweza saidia mkulima mdogo kwa changa kama hizi za blight.
Okay.
Kwa hivyo mnaweza kujiunga wakulima wa nyanya, mujiunde katika group, alafu ama mform cooperative, alafu mjaribu kutafuta bima kupitia cooperatives.
Kuchukua bima kama kikundi inamaanisha ada itakuwa nafuu. Tatizo linalochangiwa ni tatizo linalopunguzwa.
Asante sana Charles, uko na shamba nzuri sana.
Karibu, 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 karibu.
Uko na vitu mingi.
Asante.
Kuna bima mpya yenye imeletwa juzi ya kupima mvua yenye imenyesha katika kwa mahali fulani, na inaitwa weather based index. Weather based index ni insurance yenye itaangalia mahali fulani, iangalie ile mvua imenyesha, alafu kama imekuwa chini ya kiwango fulani, wakulima wote wanalipwa. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kutofautisha ile area ya mvua kidogo na zile area za juu yenye iko mvua mingi. Ni vizuri sana uchukue bima, lakini kitu ya muhimu ni kuhakikisha umeweka rekodi ya zile hasara yenye umepata katika shamba. Ndio siku yenye assessor anakuja, unaweza eleza wao, hii ndio mimi ninaona riski yangu ni kiasi hii, kwa sababu uko na historia fulani ya shamba yako.
Je, nitajuaje watu wa bima wa ukweli? Sababu kuna watu wengi wamekuwa wanatutapeli. Mtu anakuambia ya kwamba mimi nafanya na bima, ukimpa pesa zako siku ile utapata shida, hata kupata malipo yako inakuwa haiwezekani.
Ni vizuri muangalie kwa register. Kuna register ya insurance companies. Kuna pia authority yenye inaangalia insurance companies, kazi yenye insurance companies wanafanya, na mnaweza hata lalamikia hiyo kampuni ya serikali yenye ilitengwa kuangalia kazi ya bima inaendelea mzuri. Kwa hivyo ni vizuri mjue hii iko na inaweza saidia nyinyi kama muko na watu walaghai. Lakini sana sana ni vizuri ujue kampuni. Ni vizuri uangalie, utembee kidogo, uulize wengine kama hiyo kampuni ni kampuni sawasawa, wamewahi kulipa wakulima ama hawajawahi. Uhakikishe umeelewa policies yenye utapewa. Lazima ulipe kulingana na ile policy wamekupatia.
Kwa hivyo asome ama ahakikishe amesoma kabisa, aelewe.
Yeah. Usome uelewe, hata utafute mtu mwenye anaelewa hata zaidi, ulipe pesa kidogo, akuangalilie kuwa ile kitu ulikuwa unahitaji imekuwa katika hiyo policy. Na pia kuna njia yenye benki imetengeneza bundling ama kuweka pamoja insurance na vitu zingine kama mkopo, savings, vitu kama hizo. Ni mzuri uchukue insurance yenye imekuwa bundled ama imewekwa pamoja kwa sababu itakuwa rahisi kwako.
Halmashauri simamizi ni mamlaka ya kuratibu bima.
The Insurance Regulatory Authority. Tovuti yao ni www.ira.go.ke na kwenye tovuti wana taarifa zao zote za mawasiliano.
Nilikuwa nikifikiria mambo kitofauti. Pengine ukinipa nafasi, naona ni kama kuna mwangaza mahali. Ninaona nitafikiria, na pia hilo si wazo mbaya, naona kama ni wazo njema.
Mwaka jana shamba la Charles lilipata mvua mbaya ambayo iliharibu ngano yake, lakini kama angekuwa amenunua bima angekuwa ameokoa milioni. Kawaida shamba yake ya ngano humpatia mavuno ya milioni 1. Kampuni ya bima itamtoza 10% au shilingi 100,000 kwa ajili ya bima. Charles anaweza kulala na utulivu akijua kwamba amelindwa kutokana na kiangazi. Kama mvua haitanyesha, mara moja atapata shilingi milioni 1 kutoka kwa kampuni ya bima kufidia hasara yake. Lakini kama mvua ni nzuri, kampuni ya bima itaweka ama itashikilia amana na Charles hatapata malipo, lakini atapata mavuno mazuri.
Charles anapenda kufundisha watoto wa karibu jinsi ya kulima. Tumekuja hapa shuleni kujua ni nini kinachofanya kusoma kuwe ngumu kwao. Ni muhimu kwa watoto kufanya masomo ya nyumbani na kujisomea ili waweze kufanya vema katika maisha. Lakini nyumba nyingi hazina taa nzuri. Hivyo Ambrose ameleta mfumo wa taa wa mwangaza wa jua kwa ajili ya shule ili kwamba watoto waweze kumaliza masomo ya ziada na mwangaza mzuri na bila moshi mbaya utokanao na mafuta ya taa. Mfumo wa taa wa mwangaza wa jua una taa 4, panel, kinasa miale ya jua na betri. Pia kina redio, chaji ya simu na kurunzi. Mfumo huu unakuja pia na taa inayohamishika. Hivyo kiranja anaweza kuona njiani kuelekea nyumbani mara tu baada ya wengine wote kumaliza kazi zao. Kila mmoja amefurahia sana na tumeunganisha mfumo. Hivyo unaweza kuchaji. Kisha wanafunzi wanaweza kujaribu usiku wa leo. Tuliporudi taa zilikuwa zinawaka na wanafunzi wanasoma kwa furaha. Tunatumaini hawa wanafunzi watafanya vyema zaidi kuliko walivyokuwa.
Hey, Charles, kazi yetu hapa imekwisha. Na sijui kama umependelea Shamba Shape Up.
Sana sana nafurahi. Na pia nashukuru kwa maelezo yenu. Yamekuwa ni ya msaada kwangu na nitayatilia maanani. Asanteni na karibuni tena.
Sasa wewe Bwana Charles, wajionaje siku za usoni?
Naona nikienda mbele na natumai ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Ufugaji wangu wa ng'ombe, shamba langu limepiga hatua mbele.
Sasa bila shaka tumefurahi sana kuwa katika shamba lako. Na pia tunashukuru kwa juhudi zako za kuwasaidia wanafunzi.
Asante.
Tumeona hapa wakijifunza na wakulima wa kesho bila shaka watatoka kwako Bwana Charles.
Asante sana.
Na pia Charles pale ukitaka mawaidha zaidi
au pia wewe hapo nyumbani ungetaka kuwasiliana nasi,
usisahau kutupigia simu.
Je, wewe ni mkulima kama mimi? Waweza taka kutabasamu mpaka kwa benki kama mimi? Ni rahisi sana. Tuma neno join kwa 21606 na iShamba itakujibu kila siku, kila saa.
Bwana Charles, utawasiliana nasi?
Kabisa kabisa. Lazima nitaendelea kuomba mawaidha ili nikaweza kuendelea kunawiri.
Vizuri sana. Tunashukuru kusikia hayo.
Asante na karibuni tena.
Haya basi, kazi hapa imeisha. Kwa hivyo wewe, tuonane shamba lingine. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza.
Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.